Neno Mungu umeangaza yao. Kuna watu unaenda kufungua macho yao katika jina la Yesu. Mungu tunakupenda, maana Jehova kila neno huachiliwa mahali hapa, lazima Mungu liwe la manufaa katika maisha yetu Jehova. Ni asante hata kwa mchungaji wako, maana Mungu umemwagilia mafuta ili alete ujumbe wako siku ya leo. Bwana majeshi, tunaitisha Roho wako Mtakatifu, Bwana majeshi, juu ya maisha yake anapoleta ujumbe wako siku ya leo. Bwana majeshi, ukamjaze, mjaze na wema wako, mjaze na baraka zako, mjaze na wema wako, mjaze na fadhili zako, mjaze na neema zako katika jina la Yesu. Na kila mara yote chafu ya kuinukia mnenaji wa neno, ya kuinukia neno lako, kila roho zote za kutembea tembea nje, kila roho zote za usingizi tumezichoma, tumezikataa katika jina la Yesu. Kila roho zote chafu za kuiba neno lako halina nguvu, halina uwezo, halitapata nafasi ndani ya maisha ya watoto wako, halitapata nafasi ndani ya kanisa hili, halitapata nafasi mahali hapa, ni katika jina la Yesu. Ni asante, ni asante Baba, tunakupigia makofi mazuri tunaposema ni asante, tunakupigia makofi mazuri tunaposema ni asante. Asante maana wewe ni mwema, nena nasi tunakugojea katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Piga makofi yako tunapokaribisha wadada.
Amen. God bless you. God bless you. Pigia Pastor Dennis makofi mazuri, ametuongoza vizuri. Haya, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haya, toa kitambaa, nataka tushangilie Bwana Yesu ili akisikia shukurani zetu atende jambo leo. Amen. Haleluya. Wangapi wamefurahia siku ya leo? Haya, inua kitambaa yako juu sasa, nataka tushangilie katika jina la Yesu. Haya, wala zungusha mara ya kwanza, zungusha mara ya pili. Haya kabisa sasa, na mara ya tatu, na mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba ni namba ya Jehova. Shangilia sasa, kila kuta zimeinuliwa ianguke chini sasa. Shangilia zaidi. Mara ya mwisho, ruka ruka kidogo, ruka ruka kidogo, shangilia zaidi. Amen, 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 amen. Sasa geukia mwenzako, msalimie, mkaribishe kwa nyumba ya Mungu, na mwambie ujitie imani, jitie imani na utulie, ungojee Mungu. Mgeukie mwambie usikubali kufa moyo, Mungu ako na wewe. Haleluya. Mwambie usijichukie, Mungu anakupenda. Mwambie hata watu wakikukataa, watu wenu wakukatae, wazazi wa ndugu zao wakukatae, Mungu anakupenda na upendo wa msalaba. Mwambie hivyo, mwambie usijichukie tena, Mungu anakupenda katika jina la Yesu. Unajua Wednesday kile kimefanya niseme hivyo. Wednesday nililetewa msichana ametolewa boarding akijinyonga shukogeti akaanguka chini, alichukuliwa hapo hapo na akaletwa hapa kwa kanisa. Nilipomuuliza kwa nini unajinyonga, kaniambia mimi ninajichukianga, sionagi mtu ananipenda, ananipenda. Wangapi walikuwa hapa kanisani? Kalikuwa ni wa form 4, anatoshana hivi, anajinyongea kwa domo na shuka wa uriri. Amen. Ndio nimesema ambie mwenzako usijichukie. Hata ukijichukia Mungu anakupenda.
Amen.
Wale waliokukataa na watana na wao, Mungu mwenyewe yeye anakupenda na anakudhamini kuliko vile unaweza dhania. Amen.
Amen.
Na ndio maana amekuweka hai hadi wa leo, maana anakupenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jitiage nguvu, wachana na wale wanakuchukia, usichukiwe, ujichukie. Ndugu amenona wewe, jua kuna Mungu anakupenda na yeye haangalii vile uko una pesa huna, kwenye uone wapi, ulizaliwa na nani, hiyo Mungu hana haja naye. Mungu anatupenda na ndio maana akatoa mwana wa pekee akafa kwa ajili yetu. Amen. Haleluya. Na Mungu hana mipaka. Ambia mwenzako Mungu hana mipaka, anatupenda vile tulivyo, ingawa ni kabila hii ni kabila hii, anatupenda vile tulivyo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watende mema katika jina la Yesu. Wamama muko? Haleluya.
Amen.
Mekaga ũguo mũtumia ũyũ ekaga. Na rĩu ndekaga nĩ atigire oya guoko ndĩmũhoere ũmũthĩ mũgarũrũke.
Amen.
Wale wanafanya hivyo mifuko kai Ngai baba twahikirie chairman. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wako hivyo wanafanyaga hivyo? Nitawaombea Mungu. Tuketi chini sasa. Mungu awabariki.
Amen.
Nitawaombea Mungu awabadilishe. Amen. Katika jina la Yesu. Lakini Mungu akutendee kama vile alitendea huyo dada. Sasa hafanyangi hivyo, sasa anakula yake. Kitaka kanyama anakula na zake. Amen. Mungu apokee sifa. Kwa hivyo nataka tukaingia kwa neno, tuko na mambo mingi leo, kwa hivyo sitachukua muda mrefu. Kwa hivyo tuingie kwa neno na kwa majina, kwa sababu ya wale ni wageni. Mimi naitwa Reverend Samuel na nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaenda mbinguni kwa imani. Amen. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watende mema, na hata wale wageni wametugenia, mko karibu hapa. Mungu awabariki sana, awatende mema katika jina la Yesu. Kwa hivyo nataka tukaingia kwa neno la Mungu, na ningetaka nani anajua kusoma Kiswahili vizuri, pastor kama watatu. Kwanza tutasoma vitabu tatu. Mmoja afungue Mwanzo 26:17 to 23, mwingine afungue Isaya 43 kuanzia mstari wa 18 mpaka 19, mwingine afungue Isaya 54 mstari wa 16 hadi wa 17. Kwa hivyo kwanza tutaanza na wewe Pastor Peter, tufungue Mwanzo. Mwanzo ni Genesis. Mwanzo ni Genesis. Kiswahili Mwanzo, Kisungu Genesis, Kikuyu Kiambĩrĩria. Isaya ni Isaya yote, Kiswahili, Kikuyu yote. Kwa hivyo hapo ndio nataka tusikie neno la Mungu. Kwa hivyo tutaanzia na Mwanzo 26, fungua hapo sasa. Mwanzo 26 ama Genesis, tutasoma kuanzia 17 hadi 23. Tutasoma kwanza alafu nihubiri. Kwa hivyo tusome hiyo, mwingine afungue Isaya 43:18 na 19, mwingine afungue haya. Mwenye atakuwa mtasoma tu wawili. Kwa hivyo fungua hiyo Isaya 54:16, 17 ushikilie. Kwa hivyo wa pili akimaliza Isaya 43:18 and 19 utarudi umalizie. Haya, tusome sasa.
Amen. Mwanzo 26:17. Basi Isaki akatoka huko akajenga kambi katika bonde la Gerari, akaishi huko. Ndipo Isaki akavichimbua tena vile visima vya maji ambavyo vilichimbwa siku zile za Abrahamu baba yake, ambavyo Wafilisti walivifukia baada ya kufa kwa Abrahamu. Akavipa majina yale ambayo baba yake alikuwa amevipa. Watumishi wa Isaki wakachimba katika lile bonde, wakagundua huko kisima chenye maji safi. 20. Lakini wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaki wakasema, "Maji haya ni yetu." Ndipo akakiita kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. 21. Kisha wakachimba kisima kingine, lakini hata hicho pia wakakigombania, akakiita Sitna. 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hakuna yeyote aliyekigombania. Akakiita Rehobothi, akasema, "Sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutastawi katika nchi." 23.
Ay, 43, wachana hiyo sasa, twende Isaia 43:18, anzia 18 mpaka na 19 pia.
Isaiah 43 verse 18 to 19. Biblia inasema, "Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, Nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Amen. Twende 54, Isaiah 54.
Ya Kiingereza inasema, "Forget the former things.
Ehe.
Do not dwell in the past. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth, you shall know it. I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert."
Ya Kizungu imeongea vizuri.
Amen.
Haya, 54, 16 and 17.
Isaya 54 mstari wa 16. Tazama, ni mimi niliyemuumba muhunzi, yeye afukutaye makaa kuwa moto na kutengeneza silaha inayofaa kwa kazi yake. Tena ni mimi niliyemwambia mharabu kufanya uharibifu mwingi. 17. Hakuna silaha itakayofanyizwa dhidi yako itakayofanikiwa, nawe utauthibitisha kuwa mwongo kila ulimi atakaokushtaki.
Ehe.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hii ndiyo haki yao itokayo kwangu, asema Bwana.
Amen. Ehe. Simamia hapo. Haleluya.
Amen.
Weka Biblia chini sasa. Nataka sasa tukaingie kwa neno. Nikwambia sichukui muda mrefu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Na ujumbe wangu wa siku ya leo Mungu amenipatia na Kizungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na ameniambia, forget about what happened in your life.
Ndio. Amen.
Behold, God is doing a new thing.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Narudia tena, forget about former ama mambo iliyofanyika. Behold, God is doing a new thing.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Neno la Bwana linatuambia siku moja Isaka alikuwa anatorokea njaa na kiangazi na akajikuta mahali kwingine Misri, katikati ya Wafilisti.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na neno la Mungu linasema kwa sababu alikuwa na kibali ya Jehova, kibali ya Mungu ikaandamana na yeye.
Ndio. Aha. Ndio.
Wengine wakikufa na njaa, yeye Mungu akamuinua.
Ndio.
Na maandiko yanatuambia ukisoma hapo nyuma, akapanda kukiwa na njaa.
Aha. Ndio.
Haleluya. Na akavuna kukiwa na njaa.
Amen. Ndio.
Lakini kwa sababu ya lile baraka ambalo Mungu aliachilia likamletea shida, na Wafilisti wakaanza kumwinukia.
Ndio. Ndio.
Hata mfalme akamfukuza, akamwambia toka kwetu, maana umetushinda nguvu ama umetushinda kwa utajiri.
Aha. Ndio.
Haleluya. Na hapo ndio alirudi sasa akatoroka, maana mahali alikuwa kulikuwa na visima ambavyo alikuwa analima nazo, lakini mahali alikimbilia alikuta visima vilivyokuwa vimechimbwa na Abrahamu.
Amen. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya, vimezikwa.
Amen.
Haleluya, na akaanza kuzivukua zote, yote akavukua na akaita Sitina, ingine akaivukua akaita sijui Ezeka, Ezeki.
Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini kila alipovukua kisima kilikuwa kinagombaniwa na ananyang'anywa.
Ndio. Ndio. Aha.
Haleluya.
Amen.
Akavukua kingine Eseku, kikang'ang'aniwa na akanyang'anywa.
Aha. Aha.
Lakini neno linatuambia hakukufa moyo na kuchimba kisima, aliendelea na kufukua visima, na ndio maana akaenda akachimba kingine, hakikupiganiwa, nako kikawa baraka kwake, akakiita Rehobothu.
Ndio. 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 Wapi?
Ambie mwenzako Rehobothu ni ushindi.
Rehoboth.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na nimekuja kukuambia siku ya leo, usichoke na kuchimba visima, usichoke na kutafuta Mungu, usichoke na kutafuta baraka, maana hata kama ulianza biashara ikaisha, Jehova ameniambia nikuje nikwambie, forget about former things.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Ndio.
Behold Israel, God is doing a new thing.
Yeah. Amen.
Hello.
Amen.
Haijalishi ulienda Gikomba, biashara ikachomeka huko, usikae tu hapo.
Ndio. Yes. Ndio.
God is doing a new thing.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haijalishi ulikuwa na ndoa ikaenda, wachana na hiyo ilienda.
Ndio. Ndio.
God is doing a new thing.
Amen.
Haleluya, halo.
Amen. Amen.
Wewe ndiye Israeli ninaongelea leo, nikuambie kwamba siku ya leo mambo ilitendeka zamani, wachana naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndoa iliisha zamani, wacha kung'ang'ana naye.
Tuambia kitabu cha Isaya 18 43:18, msiang'ang'anie mambo iliisha. Tazama ninatenda jambo jipya. Haleluya! Na utaliona na macho yako. Ndio nimekuja kukwambia, wachana kung'ang'ana na ndoa ziliisha. Behold, God is doing a new thing. Haleluya! Wachana na ulikuwa unaguza mamilioni, mamilioni ikaisha. He is doing a new thing. Haijalishi ulianza biashara ikaisha. He is doing a new thing. Haleluya! Wangapi tuko pamoja? Na ndio maana neno Mungu amenituma nikuambie, haijalishi ni nini iliendelea. Isaka alikuwa anachimbua visima, vinaibiwa, ananyang'anywa, anachimbua kingine, inaleta shida, ananyang'anywa, lakini alipochimba kingine hakikunyang'anywa. Nimekuja kuambia, haijalishi nani anakuombea maombi chafu. Neno limetuambia Isaya 54:17, no weapon formed against me shall prosper. Yeah, Masaka. Nimekuja kuambia kuna watu waling'ang'ana wakachimba kisima, haleluya, wakachimba biashara kwanza, wakaiombea maombi chafu, wakaingilia ndoa yako ya kwanza, wakaiangusha, wakaingilia your finances, wakaiangusha, halo, wakaingilia kanisa ulikuwa naye, wakaiangusha. But he said, look up, I am doing a new thing. Oh, ya mashaka. Haleluya. Neno limetuambia no weapon formed against you shall prosper. Haijalishi ni nani anafunga akuweke chini, maombi yao itawarudia. Haleluya, haleluya. Maombi yao chafu itawarudia, uchawi yao itawageuka iwakule wao. Ile mashaka. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Nimekuja kuambia, it doesn't matter what happened in your life. Behold Israel, God is doing a new thing. Haleluya. Maandiko yanasema na kisima cha Rehobothi hakikupiganiwa. Natangaza leo, biashara inakuja, hakuna uchawi tena, hakuna laana tena. Sharababababa. Natangaza leo, hata ndoa inakuja, hakuna atakayeweza. Haleluya. Pesa ulikuwa unapata, wakakuinulia. Maombi machafu wakaniinulia, magana za uchawi wakakufunga, lakini leo no weapon, no weapon, no weapon, no weapon formed against your life shall prosper. Gũtirĩ mĩguĩ ya mbaara ĩharĩrĩirio ĩgũkinyĩrĩra wĩra-inĩ wayo. Yambaririe akũhoere mahoya moru mamũrĩewe. Walifaulu, lakini roho mbovu hawataimaliza tena. Haleluya, haleluya. Ndiye mwenzako, lazima tusonge mbele, lazima tuendelee. Forget about former things which happened in your life. Our God is doing a new thing. Haleluya. Haijalishi uliandika barua ya promotion ikafichwa, wakaweka, wakaificha. Wachana na hiyo. He's doing a new thing. He's doing a new thing. Kile kiliandikwa ni chako, kiliandikwa na kitabadilishwa. Haijalishi ni nani ameinua agano zake, uchawi yake, maombi yake chafu, ũkaũkwĩra atĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩkwo ũgũkinyanĩra.
Okorwo nĩwe tũrahoyagĩra tũmahoya tũu. Mwĩre no korwo nĩwe ũndrogaga. Mwĩre no korwo nĩwe wewe. We nĩwe ũnjiaga. We nĩwe wohaga indo ciakwa. Mwĩre waigua ngĩcuhudia. Ũkamenya njĩra ĩrĩa ũkũraũire. Mwĩre kĩrĩa gĩroka. Roho pofu. Ndũraiya rĩngĩ. Kũu ndũraiya. Kũu ndũrakua. Mwĩre hiyo hauninyang'anyi. Hata kama wewe ni kabue. Mwambie hata kama wewe ni nani. Hiyo uninyang'anyi. Halo. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. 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 Mwambie Mungu ameongea. Na lazima atimize. Mwambie msing'ang'ane. Israeli, look up. God is doing a new thing. Forget about former. Wachana na ulikuwa. Wachana na nilikuwa. Wachana na hadithi. He is doing a new thing. And I declare in your life today, before the end of the year, receive your blessing. Receive Rehoboth. Pokea Rehoboth yako ambayo itasonga, hautanyang'anywa tena, hautanyang'anywa tena. Hiyo pesa inakuja, hatanyang'anya tena, hatakunyang'anya tena. Roho pofu, shout a big Sema roho pofu, ndio kwangu sasa, hakuna atakayeninyang'anya, hakuna atakayeingia. Kama uliweka biashara, wakaingia na uchawi yao, wakaiangusha, roho pofu wakaionea mbali, atakanyaga. Kama ulipata ndoa, wakaingia na uchawi, wakaimba, mwambie hii hautaienda nayo, hii yangu, roho pofu. Haleluya, shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Hakuna mishale. Haleluya. Mungu alipokuwa anaongea na Israeli, aliwatumia nabii Isaya, akawaambia, waambie Waisraeli, wacha kung'ang'ana, wacha kujisumbua, hakuna mishale iliyoundwa na nyinyi Israeli itafaulu tena. Wewe ni Israeli, ninaongelea wewe leo, nikwambie leo, there is no weapon formed against you shall prosper in his life. Nataka leo wanaojitayarisha wakurushie magonjwa, magonjwa iwarudie, magonjwa iwarudie, magonjwa iwarudie. Haleluya, haleluya. Listen to this one. Yes. Jehova alikuwa amechoka na Waisraeli kumulilia kuanzia mwezi Israeli Isaya, kuambĩrĩria Isaya hadi hapo tumesoma, ni kuchoka alichoka mwana wa Israeli wote wanamulilia, tumepangiwa hii, tumepangiwa hii, tumepangiwa hii. Nabii Isaya akatuma ende waambie, waache kulalamika, waache kulia. There is no weapon. Yes. Hallelujah. Ndio waambie, hakuna mishale wala vita wala uchawi wala maombi chafu itafanikiwa tena. Nitawapigania. Haleluya. Nitawakomboa. And I will make a way where there is no way. Hallelujah. And I open the gates of your blessing. Nitafunga lango iliyofanikiwa kufungwa, lakini sasa utafanya biashara ambaye hazitazuiliwa, mambo hazitafungwa. Shout for the Lord. Jina la Bwana. Amen. Haleluya. Akawaambia, wacheni Waisraeli kung'ang'ana, wacheni kulia tena. Kuma ũmũthĩ nimeona vile waliwatendea, nimeona vile wamepanga, nimeona ile uchawi imewekwa ili wewe ukufe, nimeona ile madhara imeinuliwa watoto waishi, nimeona vita imeandaliwa, vita ya kiroho, nimeona vita imeinuliwa na Wafilisti. Lakini listen to me, oh Israel, there is no weapon formed against your life shall prosper. Against your life. Kuanzia leo natangaza Makofi. Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Thank you, Jesus.
In the spiritual world, yes, kũrĩ na ũndũ Ngai areka. Umeliona kutosha. Na Mungu amenituma nikuambie, hakuna ingine itafaulu. Walimaliza ya kwanza, wakamaliza ya pili, but the third one, tena guoko kwa Jehova. Sasa uko na mkono wa Jehova, hawatamaliza. Pofu lazima kisima kitumike. Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilia Bwana Yesu. Keti chini kidogo.
Ndio Baba.
Amen.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Hata wanaopanga kinyume na nyumba ya Mungu haitafaulu. Kule wao tunatangaza leo kwa jina la Yesu. Any weapon mibango yothe mibange kwenu kumeinuliwa kifo, inarudia wenyewe leo. Naongea leo leo, hii neno si ya kesho. Ambia mwenzako, neno hii si ya kesho, ni ya leo leo. Kazi leo waliokupangia Mungu anamalize amauishe. Haleluya! Waliopanga kuisha kwako waishe wao. Sema fire, sema fire, sema fire. Tangaza leo, waliopanga biashara iishe, iishe, tubadilishe, tubadilishe. Haleluya, haleluya. Kiendelea mbele, neno linasema hakuna aliyeguza Waisraeli tena, maana waliambiwa no weapon formed against your life, you Israel, shall prosper in your life. Haleluya. Natangaza leo, kama uko hapa na kazi yako kuombea maombi watu maombi chafu ikukule wewe. Natangaza leo, ikukule wewe, ikukule wewe. Haleluya. Ambia mwenzako inafikanga mahali Mungu anaondoa huruma. Maana naona kazi yako ni kutesa watu, kazi yako ni kufinya watu, kazi yako ni kuua watu. Inafikanga mahali Mungu anasema enough is enough. Haleluya. Natangaza leo, ikiwa kwa madhabahu Sasmina Ogoi atakaye kuinulia maombi chafu tena kule leo. Ikiwa juu ya madhabahu, atakaye jaribu kukuguza tena imekule waliopanga kupeleka washawi uchawi kule wao, kule wao, kule wao. Haleluya, haleluya. Wanaoandama hiyo ndoa, haleluya, hiyo maneno yao kule wao, kule wao, kule wao, kule wao. Haleluya, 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 haleluya. Wanaoandama hiyo pesa yako uishe tena, wewe roho mbovu, neema ya roho mbovu tawala leo kwenye maisha yako, hakuna mishale. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nimechoka na kuombea wachawi wabadilike kabisa. Mimi nimechoka na kukuombea wewe ubadilike, na kazi yako ni kuombea maombi machafu. Natangaza kila neno utatamka ũrĩrĩra kuma ũmũthĩ, kila neno chafu utanena uikulie leo, uikulie leo, uikulie leo. Wachana na mimi, wachana na mimi, wachana na baraka yako, wachana na nyumba yako, wachana na mali yako, Mwambie na lugha ya mama yako. Mwambie kuanzia leo. Tiga ũguo ũndwaraga na tũritho twa kuma ũmũthĩ. Waga kũgarũrũka. Kĩrĩa ũbangĩire. Ũnyuĩre gĩothe. Ũrĩre gĩothe. Gĩkombe kĩa ruo. Kĩrĩa ũrangereirie. Hakuna msamaha. Ishara irudie wenyewe. Hakuna vita imeinuliwa. Itakumeza tena. Maagano na majini inainuliwa tena. Itafaulu. Itafaulu. Itafaulu tena. Irudi mahali imetoka. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Nimekuja kutia nguvu. Neno limesema Isaiah 43 18, 19, 20. I will open a way. Nitatengeneza njia. Wacha kulia. Mambo iliisha. Maisha iliisha. Vita ulipitia. Mambo ulipitia. Mwambie mwenzako. God open a new way. Waliweza kumaliza ya kwanza, ya pili wakamaliza, lakini Mungu akaona watu wamekuzoea. Maana amesema Isaka, wengine kuna wewe hawataiweza, hawataiweza. Mkua kuna wewe
Haleluya. Mwĩrĩte nĩkĩo mũthĩ. Amen. Amen. Najua wakati nilikuwa huko chema.
Ndio.
Nikiweka pale Barclays.
Ndio.
Amen.
Amen.
Usiku.
Ndio.
Na vitu zimechomeka, najua mchana nasema ni ya leo, ni ya leo. Sasa nasema neno ni ya leo, ni ya leo. Kazi leo. Kazi leo. Wameinua mishale. Hiyo ni wachawi wa kijiji. Mishale yao wakule wao. Kama ni nani? Kama ni mother-in-law. Father-in-law. Kama ni kwao. Auntie. Dada. Babu. Uogopile.
Haleluya. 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 Haijalishi mumeweka biashara na yeye, mnakaa ploti na yeye. Doesn't matter. What matter is no weapon. Natangaza leo mambo yote matatu imepangwa. Mungu aibadilishe. Sema ibadilishe. Sema ibadilishe. Sema ibadilishe. Ikiwa ni kifo, irudi mahali imetoka. Kidogo kinakuwa. Unatetea ciaku. Haleluya. Mwenzako sikufi. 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 Amen. Kweli pokea baraka za Mungu. Wanaopanga ukufe, kabla uendeshe gari. Laana iwarudie. Laana iwarudie. Wanaopanga ukufe, kabla wote ndoa. Warudie.
Warudie wao.
Jina la Yesu warudie. Warudie. Sema warudie. Warudie. Ah, declare in your life. Sema mimi sikufi.
Mimi sikufi.
There is power in a spoken word. Sema mimi sikufi. Mpaka niolewe.
Mpaka niolewe.
Wachawi waone na macho. Sema mimi sikufi.
Ulianza ikazimwa, ulianza ikazimwa, lazima imalize kunyesha. Rehoboth itamalizwa tena. Haleluya, Rehoboth haitamaliziwa tena. Haleluya, haleluya. Ambia mwenzako, behold, behold, hanini. Ambia behold, God is doing a new thing in your life. Haleluya, haleluya. Tangaza hivi, hilo liahidiwa, kama mtu alisikia akaenda kulifunga na maombi machafu, yakarabia maono. Mimi naongea na nabii. Kwa Biblia kuna vitabu za kila aina. Sasa hii kitabu tumesoma ni kitabu cha unabii, kitabu cha manabii. Hivyo ndio Biblia tuliko tuketi chini kidogo. Wakati nilikuwa theology tulifundishwa hivyo, tukaambiwa Biblia imegawanywa na vitabu. Kuna vitabu za manabii, vitabu za mambo ya mbinguni, vitabu za kinini ziko kando kando. Sasa mimi ninahubiri kitabu ya manabii ambaye hawako na mchezo, wao walikuwa na Mungu. Kile ananena wanapeleka, wanangojea itimie, inatimia wakiona. Ndio maana nimekuja kuambia Nabii Isaya, Nabii Isaya alikuwa na pendo la Mungu na alikuwa anaona mambo mbali kuliko manabii wengine. Yeye ndiye aliona mambo ya kuzaliwa kwa Yesu kabla wengine waone, na akatangaza. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo ninaongea kwa neema yake na ninasema siku ya leo, hata alikuwa anaitwa spiritually ama theologically anaitwa the evil eye. Evil eye prophet. Evil eye prophet. Evil ni kĩ? Nĩ ngũrũ kana nĩ hũngũ? Hũngũ yonaga kĩndũ ĩrĩ o kũu matũ marĩa ma mburu ĩka sport ĩkaharũrũ. Ndio maana anaitwa the eye evil prophet, kwa sababu yeye alikuwa anaonea mambo mbali, na ndio maana akawaendea Waisraeli akawaambia, mmepigwa ya kutosha, mmenyang'anywa visima ya kutosha, biashara zenu iliisha, ndoa zenu zimeisha, mali mlikuwa na Israeli imeisha, imemalizwa na Wafilisti, imemalizwa na maadui zenu. Lakini tazameni, achana na hiyo ilienda. Mimi Jehova alikuwa anaongea on behalf of Jehovah, akamwambia, I the Lord nimesema kwamba hakuna kitu ingine itaenda. I open a way. There seems no way. I open the door. Daudi akamwambia Koreshi katika kitabu cha Isaya 45, na nitavunja lango, wacha mlango. Mwambie mwenzako si mlango, mlango wewe ulifanikiwa kufungua, mwambie ni lango. Ulipofungua mlango ukaanza kabiashara, ukakuta lango ikazuilia biashara kuinuka. Now the prophet is saying, I will break him. Haleluya! Milango ya chuma na shaba nitavunja, nitang'oa na mtaendelea mbele na safari. Natangaza leo, waachana na kile kiliisha, waachana na kile kilikufa. Our God is doing a new thing. Geukie mwenzako mwambie Ngai ndareka ũndũ mwerũ. Mwambie Mungu anatenda jambo jipya. Kwa nini Mungu alimwambia wasing'ang'ane? Kwa sababu aliishi hapo ndani na kĩhiko nĩ gĩathirire, nĩgĩkorwo na biashara iliisha, wako hapo tu. Mwambie mwenzako kuma ũmũthĩ umako. Mwambie kuanzia leo, chomoa mawazo yako huko, chomoa mawazo yako mahali ulidharauliwa, mahali ulifanyiwa madharau. Mwambie chomoka hapo. Our God. Mwambie pelekana na mchungaji, mwambie chomoka huko ambao ulirogewa, ambayo biashara iliisha, pesa iliisha, ũtũroganagira andũ yahutagia mamilioni na gũtirĩ kĩndũ marona. Achana na hiyo. God is doing a new thing. Ngai nĩareka ũndũ mwerũ, na akisema jambo jipya utasahau yale yaliisha, utakuta mapya zaidi ya ile iliisha, zaidi ya ile iliisha. Unaweza kutenda.
Mungu atatenda zaidi ya ile iliisha. Ile biashara unapokea ni zaidi ya ile iliisha. Haleluya. Ile pesa unapokea ni zaidi ya ile iliisha. Because our God anaweza kutenda zaidi ya uwezavyo, zaidi ufikiravyo. Mungu anaweza kukutoa mahali walikuacha. Mahali ilitoka.
Unajua Waswahili husema, waswahili husema kikulacho kibogoro kama ndio nimesema mwenzako mwambie ndio, hakuna ingine lazima, hakuna ingine lazima, mwambie hakuna ingine lazima, hakuna ingine lazima, mwambie maombi yako kazi, mwambie
Ulisikia, ulisikia, hakuna msaada, hakuna mapicha, hakuna mapicha, hakuna ingine utapata, hakuna ingine utapata. Ilifanikiwa wakati ule, ilifanikiwa, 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 ukajisifu, ukajisifu, toka watu wakitaka. Mwambie
Kuna ingine tofauti.
Ni Mungu mwenyewe kabisa. Na lazima neno la Mungu lifanye kazi, na linafanya kazi kwa wale wako na imani.
Yes.
Nimemwambia Israeli kulia walilia, Mungu akatuma kinabii, maana alipenda Waisraeli.
Jesus
Bila tunapendwa na Mungu, na ndio maana anatutumania. Nije nikwambie, Israeli, tafuta neno mwambie Luka, our God is bigger than is bigger. Ingawa na miguu yako nimewaleta. Shangilia kila Bwana. Mwambie utapokea sasa ushuhuda. Mwambie pokea ushuhuda sasa. Pokea ushuhuda. Waliona bila unapenda na bwana yako. Wakakuishia bwana yako pombe. Ilikuwa hizi na kilimo. Pombe yote ilikuwa kilimo. Sasa tunatoa sema ni mara ya kwanza. Natoa invitation ya kutoa natoa invitation. Tunafanya forma, tunafanya prophetically. Ndio kama kumwambia hii ni prophetically. Na wale watamani kwa imani itimie. Bwana inasema hilo ya maskini nimeitoa, nimeitoa. Hilo ya madeni, hilo ya magonjwa, nimetoa, nimetoa. Sura za majini, nimetoa, nimetoa. Sura za mapepo, nimetoa, nimetoa. Sura za magonjwa, nimetoa, nimetoa. Madeni yote, madeni yote. Sema nimetoa, nimetoa. Kukosa kazi, kukosa nimetoa, nimetoa, nimetoa. Nimetoa, nimetoa. Yote kwako. Yote, yote, yote. Haya, tunakataka sasa. Tunarudisha maisha. Sikia kwanza. Sasa tufanye na imani. Mawe ambayo Goliathi alitupa
Ilikuwa ile mawe vijana walikuwa wanacheza nayo,
lakini mawe ya Goliathi, mawe ya Daudi iliwekwa power, sema power. Ndio ipende hiyo kofia. Yes. Ifunge kofia ya chuma ingie ndani ya Filisti. Yes. Sasa wakaondoka. Hii mara tumeshika. Yes. Mungu ailete power. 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 Geuza mlango hizo. Ripoti. Natangaza katika jina la Yesu. Hivyo tumefanya prophetically. Mungu atasababisha usikie ripoti. Usikie ripoti. Usikie ripoti. Kwa sababu mtu anapoyeta sheria. Tuna sheria. Hebu hizo kitu. Nataka kusikia kitu.
Ile mafuta na kutoka leo. Yes. Yeyote amekuwa akikuinukia, mafuta ikutetee. Mafuta ikupiganie. Sikia hii kitabu ya Samueli kinatuambia na wakati Yosefu alipomwagiliwa mafuta akaanza kutafutwa. Daudi alipomwagiliwa mafuta Wakristo wakaanza kumtafuta, lakini hawakumweza, hawakumpata. Listen to this one. Because the anointing fights for itself. Ni kwa sababu mafuta hujipigania. Ndio nataka kuliku kutangaza tapata la hii. It's a kingly anointing. Koreshi aliambiwa akapaka mafuta, hakuna mfalme mwingine. Nataka leo tuelewe neno 45 Marko Silas 45 Isaiah 45. Soma kidogo. Ambia mwenzako usikae chini, mwambie usikae chini. Mwambie nataka hii neno ikuingie kabisa leo. Kwamba ile mafuta nimeiombea kingly anointing. Hakuna kuguzwa tena. Na atakaye kuguza mafuta ikupiganie. Mafuta ijitetee. Niwaulize, kwa nini mnapigaga wachungaji hata unaweza kufa ama uishe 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 waga gũkua thĩna ũgathira kana tondu wahũrirwo korabo nĩ achawi? Amen. Uliza mwenzako kwa nini? Mwambie kwa sababu mafuta inajipigania. Mimi hata uniongee uninene, sina shughuli na wewe. Mafuta ndio najipigania. Haleluya. Leo ndio hiyo mafuta nataka nikupake. Ndio. Na niliombea hiyo mafuta hivyo. Yes. Ile anointing ile ilipakwa Koreshi. Ndio. Soma kwa haraka. Isaiah 45 Ehe.
Verse 1. Hili ndilo asemalo Bwana kwa mpako mafuta wake
Mpako mafuta. Ehe.
Koreshi, ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kuume,
Koreshi ama Cyrus. Nimemshika kwa mkono wangu
kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao.
kumutiithia mabũrũri-inĩ. Ehe.
Kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao.
Ehe. Mbele yake kuwafua wafalme. Ambia mwenzako mafuta ikupiganie leo.
Mafuta ikupigania leo.
Kuwafua wafalme silaha zao kwa sababu ya mtu mmoja.
Ndio, ndio.
Ehe.
Kufungua milango mbele yake ili malango yasije yakafungwa.
Ehe. Kufungua the anointing we open the doors zile zimefungwa mbele yako.
Ndio, ndio, yes.
Ehe.
Nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima.
Nitatembea mbele yako kuanzia leo. Ndio nimesema no weapon formed against your life shall prosper.
Ndio, ndio, ndio.
Neno nimesema Nitakutangulia kuanzia leo.
Ndio.
Silas alikuwa anazoea kutembea peke yake, lakini Mungu akamwambia, nitakushika na mkono wangu wa kulia, wewe ambaye nimemwagilia mafuta, na mafuta ambayo nilikumwagilia it will open doors, itamaliza wafalme watakuliwa silaha zako. Tena akasema,
Nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima, nitavunjavunja malango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma.
Malango ni nini? Gate. Andiko kama ni gate.
Gate.
Wewe ulifanikiwa kufungua mlango.
Ndio.
Ulipotembea ukakuta lango.
Ndio.
Sasa Mungu anasema nitakutangulia wewe Koreshi, na nitavunja lango la shaba na chuma.
Ndio.
Si kung'oa, kuvunja.
Kuvunja.
Kwamba halitafungwa tena.
Ndio.
Ingekuwa wewe ningeshangilia. Haitafungwa tena mbele yako. Vile nimelivunja, nimelivunja, haitainuliwa tena, wala haitatengenezwa tena. Kisha akamwambia,
Nitavunja vunja malango ya shaba na kukatakata mapigo ya chuma.
Ehe. Ehe.
Nitakupa hazina,
Ehe. Hauna neno lekina. Ehe.
nitakupa hazina,
nitakupa hazina.
Ehe. Shetani ashindwe. Hataki usikie hii.
nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa
Ehe. Mahali baraka zako zilifichwa na kuta zikainuliwa, na lango likainuliwa.
mahali pasiri. Ndio. Ndio.
Ndio Mungu anasema nitavunja na nitang'oa kila chuma ya lango liinuliwa, na nitachomoa baraka zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Utapokea your treasure, utapokea mali yako tena. Hata today, wakati tunaelewana, mafuta ambayo napata leo imeombea neema ya Koreshi, the anointing ambayo ile anointing, maguta make gũkũrĩrĩra, maguta make gũkũrĩrĩria, maguta make makwĩjiba ukakataliwa kazini, ukubariki pate anointing. Yako ikwama, mafuta ikuamue. Haleluya. Kama kuna mambo imezuiliwa, mafuta ifunge, iponye. Mbele yako na kupita. Wako mafuta wangu ambaye ninakupenda, nakushika mkono, funga lango, nitaling'oa, nitakupatia na nitapokea baraka zangu zilizofichwa giza wakutendee sasa. Jesus, shangilia Bwana Yesu. Inua mikono mwambie Bwana ninakushukuru. Shukuru Mungu, chukua dakika mbili tatu, mwambie ninaomba leo mafuta ninapakwa. Let there be a king anointing. Mafuta ilipakwa Koreshi, hakuna lango lilikusaidia tena, hakuna vita iliweza tena. Aliambiwa mbele yako nitavua silaha za maadui. Mwambie leo naomba nipokee neema hiyo, nipokee hiyo mafuta leo, mwambie hii mafuta itapakwa leo, hakuna silaha itatengenezwa kinyume na mimi itafaulu tena. Maana leo napokea neema na wokovu, napokea wokovu. Kisima ambacho hakitamalizwa tena, baraka ambazo hazitazimwa tena, ndoa ambayo haitazimwa tena, mali ambayo haitamalizwa tena. Forget about those things. Oh, look at you inside. Oh, God is doing a new thing in your life. Lift your eyes up. Baba, Bwana, mwambie Bwana, nahitaji neema ya Kristo. Mwambie ninahitaji anointing ya kime. Kuna vile vita zote nimepitia uziweke chini ya mkono. Oh, ya masekele ya masandoro, robo ya masandoro ya makata, robo shekele ya masandoro kita. Haleluya, masandoro ya masandoro. Baba, ninakuomba sifa wewe kwa ulimwengu tusa. Jehova, kuna watu wameishi kutukimbiza Jehova, lakini leo unasema hatuogopi tena, hakuna kitu kingine watamaliza. Jehova, ninakuomba sifa wewe ambao umeinuliwa sana, maana hakuna biashara itamalizwa tena. Mungu kinywa chako mwambie Bwana ni asante, maana mimi nimelishika neno lako. Mwambie ile mafuta napokea leo, mwambie ile mafuta Leo the kingdom anointing, the kingdom anointing, the kingdom anointing. Mambo yote ilikuwa ilizuiliwa, lazima ifunguke mbele yangu sasa. Neno la Mungu haliwezi potelea bure. Mambo iliahidiwa ikazimwa na Mungu chama, mambo iliahidiwa ikazimwa na wachawi, mambo iliahidiwa ikazimwa na maagano mabaya, na ndoto mabaya ikatumwa kwako, ikaleta delay kwa mambo iliahidiwa. Leo Jehova anasema no, hakuna na itarushwa tena. Kwa ajili vita zote na maovu yote naishi kukuandama, tunaimaliza kwa nguvu za Mungu ndani ya mafuta. Open your mouth and pray. Mwambie Bwana, kuanzia leo wacha maisha yangu ibadilike. Mwendile dadidebe kile na maisha haya. Mwambie sitaki Disemba ifike nikiwa na hii maisha. Mwambie hii maisha nimekataa. Maana kuanzia leo nimekataa. Mwambie nifungulie roho mbovu. Mwambie Lord, nifungulie roho mbovu. Roho mbovu ambayo haitazimwa tena. Mwambie nifungulie roho mbovu katika jina la Yesu. Jamani, asante Holy Mazia kwa kunitumia kwa njia kubwa na njia ajabu. Niletee watu wako neno lako, niletee watu wako mawazo yako ambao una mawazo na umewapangia. Jehova anatuambia ulichomfanyia mgomba mpendwa wako Koreshi, hivyo ndivyo anaanza kutufanyia Jehova. Kuna vitu vingine tunapokea, kuna biashara zingine tunapokea, kuna kazi zingine tunapokea, kuna ndoa zingine tunapokea, kuna maisha mengine mapya tunapokea. Na ukatuambia hayo yote ni Rehoboth, hakuna atakayemaliza tena. We give all the glory and honor to you, Lord. We worship you, my Redeemer, and we worship you, Jesus, because I know and I believe, oh Lord, kwamba kile umenena hakuna atakayebatilisha na hakuna atakayekipinga Bwana. Ninaomba Baba tupokee the kingdom anointing today, ya kwamba kila lango lilifungwa mbele zetu, lango lilizuilia passport na mavisa, lango lilizuilia financial breakthrough, lango lilizuilia watu wa baraka na milima, litavunjwa vunjwa na litabomolewa na litaangushwa hadi mavumbini. Bwana wa majeshi umetuambia, you Israel, look up today, I am doing a new thing. Jehova, tunapokea milango mpya, tunapokea kibali kipya na tunapokea neema mpya. The old things are gone now. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana, we praise your holy name. We magnify your holy name. We glorify Jehovah Master. Wewe ndio umeinuliwa juu ya miungu yote Bwana. Wewe ndio umeinuliwa juu ya vilima na milima. Umeinuliwa juu ya vyombo vyote, viumbe vyote vya mbinguni. Hata wazee 24 wanajiangusha mbele zako, maana wewe umeinuliwa juu Bwana. Ni asante Jehova, asante Mungu wa baba yangu. Baba yangu, ninakupenda Jehova. Jehova, nina imani hilo neno halitapotelea bure. Kwa wenye imani Bwana, ninajua kuna maushuhuda umeweka tayari kwa vinywa zetu. Because neno likiachiliwa, malaika wanaanza operation there and there. I know and agree, kuna malaika wameshuka kwa madhabahu haya na wameanza operation yao. Baba, nina imani kuna watu kabla tuende nyumbani watapokea maushuhuda, maana mimi ninakujua na mimi nina imani na wewe Jehova. Bwana, tendea watoto wako hii kilio Bwana, saa ingine naandikiwa message ndiyo Baba, nasikia kumwaga machozi, ndiyo tumepitia Baba, hiyo misiti na laga zetu. Sasa tumepokea Rehoboth ambayo haitatufanya tulie tena. Maisha ya kilio imefika mwisho, hali ya kilio imefika mwisho, machozi tumemwaga imetosha, kilio tumelia kimetosha. Now we have received the king anointing. Leo tumepokea Rehoboth ambaye haitafanya tulie tena. Tunakushangilia kwa shangwe na vigelegele, tunalibariki jina lako Bwana, tunalishangilia jina lako Jehova, tunakupigia tunasema ni asante Baba, nina imani Bwana, hili neno litafanya kazi kwetu, hata sisi wachungaji lazima litafanya kazi. Halikushukia washirika pekee, hata nasi Baba litafanya kazi. Jehova tena, maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako, tunakuheshimu na tunakuinua. Hatujaona Mungu kama wewe, hatujaona wa kufanana na wewe. Kweli wanaokukimbilia wao ni kama milima Sayuni, wao hawatingiziki kamwe.
Yes.
Nina imani wale ukanyaga hii madhabahu leo, aidha ni wageni ni wenyeji, Jehova, kuna jambo unatenda, kuna jambo unaenda kutenda katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Shangilia jina la Bwana Yesu. Salimia mwenzako ukikaa chini, mwambie pokea hao malaika. Geukie wa pili hapo nyuma yako, mwambie pokea hiyo neema. Mwingine watatu mwambie pokea Rehoboth. Kile kimekuja hakitamalizwa tena katika jina la Yesu. Amen. Mungu awatende mema na Mungu abariki neno lake. Inua mikono juu. Baba, ninakupa sifa, ninakuheshimu Mungu wangu kwa ajili ya hilo neno Baba limeshuka. Nina imani Mungu wa baraka, neno lako linaweza kurudia bure. Jehova, kuna jambo linaenda kutenda na kusihi, maana sisi hatuna Mungu mwingine. Tuliacha hata kutumainia watu wetu, tukaacha kutumainia marafiki, tukaweka imani yetu yote kwako. Jehova, tunakusihi hilo neno vile limeshuka, tenda jambo ndani ya maisha yetu, fungua kisima kingine ambacho ni Rehoboth, ambazo haitamalizwa tena, hatutanyang'anywa tena. Jehova, tenda Bwana, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa kunitumia kwa njia kubwa. Wewe ni mwema, ninakupenda. Tulifanyika vyombo vyako Bwana, nasi tukatoa miili yetu kama sadaka. Uitumie vile unavyotaka Bwana.
Ndio Bwana.
Bwana, tunajua miili hii ikishaharibika duniani, umetuwekea miili mpya juu mbinguni. Baba, tutumie vile unavyotaka.
Ndio Bwana.
Baba, tutendee mema na utende mambo maajabu. Kwa jina la Yesu tumeshukuru na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Nani yako hapo angependa kuokoka? Ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako juu. Simama na miguu yako. Wale umeinua mikono, simama na mguu wako. Ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, simama. Haya, unataka kuokoka upya, hujawahi okoka na unataka kuonja huyu Yesu, simama na miguu yako. Nani yako hapo? Basi kama sisi wote tumeokoka, Mungu awabariki na watende mema katika jina la Yesu. Amen. Nataka sasa kwa haraka tukaweza kuingia kwa matoleo. Nataka utayarishe sadaka yako, fungu lako la kumi, matoleo yako ya shukrani ukayatayarishe, na kama huna bahasha, uinue mkono wako juu, utaletewa. Kama huna bahasha kutolea shukrani ama thanksgiving ama fungu la kumi, inua mkono wako juu, utaletewa mahali huko. Amen. Kwa hivyo ikiwa unahitaji bahasha, inua mkono wako juu. Kama dhabihu zako ziko kwa simu, utatumia namba iko kwa ukuta ambayo ni prayer line. Hiyo ndio pia unaweza tumia message, unaweza tumia WhatsApp, iko kwa WhatsApp. Kwa hivyo ni 0712 709 880. Mara ya pili 0712 709 880. Na mara ya mwisho 0712 709 880. Kwa hivyo unapojitayarisha, nataka nitangaze matangazo kidogo ili tukaweze kuendelea katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu kwa ajili nyinyi wote, hata wageni wale umetugenea mahali hapa tunaitwa Jesus Winner Ministry, na ni nyumba ya kila mmoja, na hapa tumekukaribisha jinsi ulivyo, ukajisikia uko nyumbani mwa Bwana, na Mungu akubariki na kutende mema in Jesus name. Hapa tunakuwa na memba na